Nachukua sabuni hizi ambazo unapita humu hotelini humu na kwenye guest hizi, unajua na kwa sababu watu wengi wanalala humu wageni, wengi wao hawalali kwa siku nyingi. Kwa hiyo hizi sabuni unaweza kuwa mtu inakuwa haiwezi kuisha anapokuwa anaitumia kwa kuogea na nini, labda hata kama wawe na mwenzake au peke yake kwa siku moja au mbili, unakuta kale sabuni kamebakia kidogo kidogo. Kwa hiyo nakusanya hivi sabuni vyote hoteli tofauti tofauti, alafu naenda navitengeneza vile tofauti tofauti, na napata flavor fulani nzuri ya mchanganyiko, alafu nakuwa nauza kwa mtaani mtaani huku masoko ya mtaani ambapo labda hawapati sabuni kwa wingi, kwa hiyo nashusha tu bei kwa sababu kuna kwa inakuwa haijafungwa. Kwa hiyo unapata TBS unakuwa na ubora na pekee watu wadogo wadogo, kwa sababu hizi sabuni zinabaki sana. Kwa hiyo sasa ukijiuliza maki usije na tupu inakuwa ni sawa.
Naye mwenyewe pia ushabakisha sana hotelini huko.
Yaani mimi kubaki hotelini au sabuni?
Ah, kubakisha sana sabuni hizo wakati unatumia, ndio maana ukapata hilo wazo eh?
Lakini sabuni inategemea kama unaitumiaje, kwa sababu sabuni pia unaweza ukaitumia kwa vitu vingi. Kwa mfano mimi machasa kubakiza sabuni kutokana kwamba sikai sana hotelini, ila hata kama ikitokea labda nimeenda kwenye kazi au biashara, inategemea pia naitumiaje sabuni.
Yeah.
Kama sabuni unaweza kuitumia kwa vitu vingi sana mwilini. Yeah, kwa hiyo ile yaani mimi kama mimi nakuwa sibakizi kwa sababu lazima nitaitumia iishe.
Ina kazi.
Yeah.
Ah, na sio swala dogo hilo.
Ingekuwa safi sana kwa sababu ina maana mimi nakuja kupiga show pale, nakuja kupiga show kwa mapenzi yangu yote, umeelewa? Sijui kwa vitu vyangu vyote bwana. Samani bwana, unamuongelesha huyo afu wewe mwenye kamera sasa anaongea naye na shoot pembeni, kicha wangu, hata ukiwa ni bosi wake kicha wangu, ni kosa hilo. Kweli huwezi kumsubiri kweli? Like serious? Like serious, mshikaji wangu, kweli huwezi kumsubiri huyu jamaa, jamaa wana shoot wale? No, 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 no. Ah, wewe umeitwa unakuja? Are you serious? No, like serious. Kwa hata kama amekuita lakini you like understand. Hivyo ni vitu ambavyo nakuelekeza kama kaka yako na experience ambayo niko nayo nakuelekeza hivyo, na sio hapa tu. Ukienda kufanya kazi BBC baba, ukienda kufanya kazi CNN utafanya vitu kama hivyo, utaonekana huyu jamaa vipi? Kwa hiyo watu wakupi kazi, unaona huyu mwendawazimu, wanakutoa wanakutupa, umeelewa? Huwezi kuniambia eti jamaa ameniita, alafu bado hata mimi nakuelewesha ambaye ni msanii, umefanya nakata mada yangu naongea na wewe, hapa unajibu tena kaniita huyo. Maki unadharau yani, sio umeelewa? Lakini taka tu da bro, sorry. Wala usielezee kama kaniita, kwa sababu kaniita maana unanitoa mimi kulaumu wewe, kumbe ni mlaumu cameraman. Kumbe wewe kichani mshikaji wangu, kumbe unamshoot, unauita mimi baada ya kunishoot mimi uone, kwa sababu mimi na move. Naweza kuwa naongea nika move hapo. Wewe wakati naongea na huyu uone kama mimi nime move. Si umeelewa? Wewe utaendelea kubaki kwamba jamaa jamaa jamaa, kumbe mimi nime move, unajua nakuja huku. Ni sawa, baadaye utaniambia da cut, sorry bwana bro. Emrudi tena hapa, emrudi tena kuongea ulichokuongea. Jamaa anambia professional hutakiwi kuja hata kama amekuita. Na sidhani kama huwezi subiri in 10 minutes anyway. Umeona? Kwa hiyo sasa Yanga
Na vipi kuhusiana na madini uliovaa ya meno, ni madini aina gani?
madini ya muunganiko kuungaunga, jinsi ya maungaji na waungaji na walivyoungaunga, yakatokea maungaunga ambayo madini yake yameungaungwa, ambayo jina lake ni madini ambayo yameungaungwa.
Na vipi kuhusu gharama yake?
Gharama yake ni rahisi sana, kwa sababu ni washikaji maskani walijaribu kukaa wakaungaunga kiaidia tu za hapa na pale ambazo hazina gharama yoyote.
Chidi Benz, umewaandalia kitu gani mashabiki zako?
Nitapika baadaye wali. Nitapika wali baadaye.
Ah, sina utapika wewe?
Napika baadaye. Sawa. Kwa hiyo mimi hapa kwangu ndio maana kama mjagundua nyinyi, mtu akinipigia mtu kutoka hapa mimi lazima nitazingua sana, kwa sababu huwa nataka nijifunze.
Nyumbani.
Nilikuwa hivyo kabla sijakuwa kwenye kaa nyuma babu, nafanya interview.
Yaani nako nakusoma.
Yaani kaa nyuma.
Nimetulia, niko vizuri kabisa, sio na wasiwasi.
Wewe vipi babu, rudi nyuma, tunafanya interview.
Yaani nakuelewa na kusikiliza Chidi. Vipi wasiwasi?
Unaendelea, mbona rudi nyuma?
Haya, liko hapa.
Vipi? Tuna shoot.
Tuweze Chidi.
Kwani vipi, mbona utulii? Huyu nani? Rudi nyuma babu.
Kabisa, rudi nyuma.
Sawa, rudi nyuma.
Ah, hapo vipi Chidi?
However nani? Oi, vipi?
Hapo fresh. Kabisa, rudi nyuma.
Fresh mtindi, wewe urudi nyuma. Wewe nani wewe? Wewe usirudi nyuma. Umekuta interview wenzio wote wako mbali, wewe usogee. Kaa nyuma, unataka tuongee nini?
Sikiliza Chidi, sikiliza Chidi.
Rudi nyuma, tunafanya unazuia interview.
Sikiliza Chidi, mimi mwenyewe sikiliza, mimi mwenyewe mfanyakazi wa humo ndani.
It doesn't matter, nafanya interview na hawa, sio wewe. Rudi nyuma. Sasa nitaongea na kila mfanyakazi au?
Haina noma.
Rudi nyuma tuendelee na interview. Oi, rudi nyuma.
Okay, endelea. Haya, endelea.
Mwambieni interview iko very serious.
Endelea.
Mwambie tu, please, hauelewi, rudi nyuma kama unaelewa.
Naelewa Chidi. Haya Chidi, nimerudi nyuma.
Si unarudi nyuma mtu kama unaelewa.
Haya, Tuendelee Chidi, endelea na interview.
Kwani mbona tulii is here? Vipi?
Kabisa.
Lazima uje kwani?
Kabisa.
Anyway, listen.
Yeah.
The interview tumeongea vitu muhimu. Right?
Yeah.
Si ndio? So sisi hapo, me, you, her na cameraman tumeongea vitu very sense. So maybe you kwa sababu mimi nafanya kazi humu. Kwa hiyo akikuja mtu yote anafanya kazi aingie, anisalimie, akusalimie wewe, ndio hivyo.
Atasalimia wafanyakazi wangapi?
Imagine, alafu sasa interview itabidi vipi? Nisubiri. Nimsubiri kwa niseme mwanangu asante sana, shabiki wangu asante sana. Haya, kwa heri. Tuendelee tena. Alafu tuendelee tena alafu siku hiyo kwenye show, alafu ataje mwenyewe tena. Chidi mambo vipi nakuwa niambia salama asante sana. Alafu tuendelee, ikaja ikatokea is it?
Basi mzee wangu naomba Kwa heshima Chidi Benz.
Lori letu hili hapa bwana. Ah, ishia hapa. Lori sio la kurekodiwa Hilo wa basi.
Kwa heshima lazima Tunaomba tumsamehe.
Haina ubisho hiyo. Kwani unataka tuongee nini bado?
Mimi nataka ngoma mzee wangu. Mimi ndio interview kuhusu ngoma nataka.
Okay, sawa.
Blood tuzungumzie.